Awakoze kwa wakati wake mkimutwika fadhaa zenu. Nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari. Awakoze kwa wakati wake mkimutwika fadhaa zenu. Maana yeye hujishughulisha sana na mambo yenu. Maana yeye hujishughulisha sana na mambo yenu.
Tufuate mfano wake Mwokozi Yesu, alikuwa mpole na mnyenyekevu kabisa.
Huyo alikuwa ni Mungu, lakini kajishusha akawa mwanadamu, hakubali pia hata mauti ya aibu msalabani, ili na sisi tupate wokovu. Bwana Mungu ndiye ajuaye kuwashusha watu wenye kiburi na kuwainua wanyonge na wanyenyekevu kwa wakati wake. Bwana Mungu ndiye ajuaye kuwashusha watu wenye kiburi na kuwainua wanyonge na wanyenyekevu kwa wakati wake. Maana yeye ni wa huruma, tena fadhili zake ni za milele. Maana yeye ni wa huruma, tena fadhili zake ni za milele.
Tufuate mfano wake Mwokozi Yesu, alikuwa mpole na mnyenyekevu kabisa.
Huyo alikuwa ni Mungu, lakini kajishusha akawa mwanadamu, kakubali pia hata mauti ya aibu msalabani, ili na sisi tupate wokovu. Wakristo wengi leo wameshindwa kujua mji wa makimbilio, wanashindwa kunyenyekea mbele ya Mungu, kungoja mapenzi yake. Wakristo wengi leo wameshindwa kujua mji wa makimbilio, wanashindwa kunyenyekea mbele ya Mungu, kungoja mapenzi yake. Ndipo wengi waanza kujipigania wao wenyewe, ndipo wengi waanza kujipigania wao wenyewe.
Tufuate mfano wake Mwokozi Yesu, alikuwa mpole na mnyenyekevu kabisa.
Huyo Mauti ya msalabani ili na sisi tupate wokovu.